Naam, kumiliki na kutiisha milango ya adui. Kumiliki na kutiisha milango ya adui. Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza kidogo alafu tutaomba. Lakini somo letu la leo tunadili na milango ya marufuku. Milango ya marufuku. Milango ya marufuku. Tutadili na kufuta marufuku, kuondoa marufuku. Hizo marufuku hizo. Marufuku yoyote iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho, usijenge, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usimalize nyumba, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usiolewe, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usioe, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usipate mtaji, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usisome, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ulale tu usingizi wa pono, hakuna kuomba, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ulale ushinde tu usisome neno la Mungu, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usimtafute Mungu, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usipate faida, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ili uwe mtu wa hasara, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ili uwe mtu wa kutokufanikiwa, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ili uwe ombaomba, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usipate fedha, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usifanye biashara, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usipate afya njema, leo tunaiondoa. Iliyowekwa ili kwamba usikubalike, leo tunaiondoa. Iliyowekwa usipate kazi, leo tunaiondoa. Kila marufuku iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho kwa habari yako, kwa maslahi ya Ibilisi, leo tunakwenda kuondoa hizo marufuku. Leo tunadili na marufuku leo. Leo tunadili na marufuku. Kuna kudai umwe. Bwana Yesu apewe sifa. Marufuku yoyote iliyowekwa kwamba huyu mtu hatafanikiwa, leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kwa leo tunadili na marufuku, milango ya marufuku. Popote kwenye ulimwengu wa ulipowekewa marufuku, tunakwenda kufuta hiyo marufuku kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tujifunze kidogo ili na katika hiki kitabu hakuna marufuku. Kama umeshakisoma, hakuna mahali kuna kundi na marufuku. Sasa hii inaonyesha kwamba unaweza ukafanyaje? Ukajiongeza na kujiongeza na kujiongeza. Wanaoomba, wanaotumia vitabu hivi kuomba, wangapi wamemaliza kitabu? Moja, mawili, matatu. Je, mmemalizaje kitabu? Mmemalizaje kitabu? Hiki kitabu hata mwezi, ukipewa mwezi kitabu kwa masaa mawili mawili huwezi kumaliza. Yeye kimalizaje chapu chapu hiyo? Yeye kimalizaje hiki kitabu? Wewe unakiona kidogo, lakini kama unaomba kweli kwa masaa mawili mawili, hata mwezi ukimaliza, hata mwezi ukimaliza, masaa mawili kila siku, mwezi ukimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hao wanapita chwa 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 chwa. Okay, tuko hapo. Kitabu kina mfunua Ukristo kwamba ni mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na kwa kuwa mzao wa Ibrahimu ndiye aliyepewa haki, ama ndiye aliyepewa ahadi, au ndiye aliyepewa uhalali, au ndiye aliyepewa mamlaka, au ndiye aliyepewa uwezo, au ndiye aliyepewa urithi wa kumiliki mlango wa adui zake. Nani aliyepewa urithi na haki ya kumiliki mlango wa adui zake?
Nani? Uzao wa Ibrahimu ndio waliopewa haki ya kumiliki milango ya adui zao. Nani? Uzao wa Ibrahimu ndio waliopewa haki ya kumiliki milango ya adui zao. Nani waliopewa haki? Nani? Bibi nani? Ne? Nani?
Uzao wa Ibrahimu.
Uzao wa Ibrahimu. Ni uzao wa Ibrahimu bibi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bibi una miaka mingapi? Umezaliwa 47. Kwa hiyo leo una miaka ushafika 100? Bado. Bwana Yesu apewe sifa. 2020 ukitoa 47 inabaki ngapi? 1920. 73. Haya. Bado umri jiongeza. Natakiwa ufike 100. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu ndio waliopewa haki ya uzao wa Ibrahimu ndio waliopewa haki ya kumiliki mlango ama milango ya adui zao. Nani alipewa haki hiyo? Walipewa haki gani? Na hapa. Hii haki alipewa nani? Alipewa haki gani? Ya
Adui.
Upande huu. Uzao wa Ibrahimu wamepewa haki gani? Ya wengi hivyo ya kumiliki milango ya adui zao. Hapa uzao wa Ibrahimu wamepewa haki gani?
Ya kumiliki milango ya adui zao.
Wengine wanaona aibu. Wamepewa haki gani?
Ya kumiliki milango ya adui zao.
Haya niwaambie. Unaweza ukaenda mahali pengine usifundishwe hivi unaofundishwa. Umeelewa? Kwa sababu mimi naweza kusimama hapo nikamwambia mwisho kafunga vitabu vyangu bye bye. Lakini hujapata nini? Hujapata kitu. Sasa wewe usipopata kitu na mimi nakuwa sijapata kitu. Na kwa nimepiga kelele tu. Ili mimi nipate kitu niwe pale nitakapoelewa. Lakini kuelewa tu haitoshi, ili mimi nipate kitu ni pale ambapo utatumia haya maarifa kwa maslahi yako na ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndipo haya maarifa yatakapokuinua na mimi nione furaha. Unanielewa? Lakini ile kupiga kelele tu hainisaidii. Ndio maana nataka uelewe. Uzao wa Ibrahimu amepewa haki gani? Kumiliki milango ya adui zao. Uzao wa Ibrahimu alipewa haki gani? Uzao wa Ibrahimu alipewa haki gani? Milango ya adui zao. Uzao wa Ibrahimu alipewa haki gani? Uzao wa Ibrahimu alipewa haki gani? Milango ya adui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa Ibrahimu maana yake ni uzao wa Ibrahimu maana yake ni hello.
Sasa utakapojificha ili mimi sikuone nikakuuliza swali, unajificha kuelewa. Anapeleka macho pembeni hivi. Ili hata nikimfanyia hivi ajifanye haoni. Lakini ukiniangalia una nafasi ya kuelewa. Tuko pamoja? Nikisema uzao wa Ibrahimu maana yake nini? Halo? Uzao wa Ibrahimu maana yake nini? Kizazi cha Ibrahimu. Asante. Watu wa mlango wana tuseme nasaba ya nani? Ibrahimu. Waliotoka kwa nani? Kwenye viuno vya Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliotoka kwenye viuno vya Ibrahimu hao ndio uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uzao wa Ibrahimu maana waliotoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Ibrahimu na wana wake na wana wa wana wake na wana wa wana wa wana wake na wana wa wana wa wana wa wana wa wana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tunawezaje kumiliki milango ya adui ikiwa tukutoka kwenye viuno vya Ibrahimu? Tunawezaje kuwa uzao wa Ibrahimu kama sisi hatukutoka kwenye viuno vya Ibrahimu? Ndipo napotakiwa kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikisema kumiliki milango ya adui ama kumiliki milango ya adui inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kuitawala. Hakuna kumiliki na kuna kutawala. Nikisema kuimiliki milango ya adui inamaanisha nini? Wanasema kuivunja. Kumbe ni swala la muhimu sana. Nikisema kuimiliki milango ya adui inamaanisha nini? Swali nimesikia unaongea.
Sisi ndio wenye mamlaka nayo, tuko juu yao.
Sio jibu lake. Bado. Nikisema kumiliki milango ya adui, wewe define kumiliki milango ya adui.
Kuifanya kuwa ya kwangu.
Angalau huyu anaelekea elekea. Kumiliki milango ya adui. Nikisema namiliki milango ya adui, au wewe ukiambiwa ukisema namiliki milango ya adui unamaanisha nini? Iko mikononi mwako na mamlaka nayo. Iko chini yako. Mwingine umesema una mamlaka nayo. Mwingine wewe ukiambiwa, nikikwambia wewe ni mzao wa Ibrahimu utasemaje? Wewe ni mzao wa Ibrahimu? Swali, wewe ni mzao wa Ibrahimu? Je, unamiliki milango ya adui zako? Maana yake nini? Watakatifu wa Mungu. Chombe, kumiliki milango ya adui zako maana yake nini? Anacheka. Sasa tungejifunza hapa, kumbe tungekuwa tunamwaga maji kwenye mwamba. Una uwezo juu ya hiyo milango. Mwingine yakanone. Anacheka.
Kumiliki milango ya mimi, kuimiliki milango ya adui ni kwamba ile milango ifanye kile ninachotaka mimi, sio wanachotaka hao ile milango, ila mimi ninachotaka ndio wao nawashurutisha wafanye, ndio naimiliki.
Miliki manake wale wafanye ninachotaka mimi, sio wanachotaka wao.
Bado. Bado.
Kumiliki milango ya adui, ina maana mlango wa adui uko mkononi mwangu.
Uko mkononi mwako.
Kwa hiyo nina amri ya kuufunga kwa hiyo nina amri ufanye nilichokiamua kwa sababu uko chini yangu, ina maana uko chini ya utawala wako.
Uko chini ya utawala wako.
Kwa hiyo ninao uwezo wa kufanya na kuamuru usifanye, basi
Maelezo yako ni mazuri, lakini bado. Maelezo yako ni mazuri, lakini bado. Unachosema ni sahihi, lakini bado. Kumiliki mlango wa adui. Ukisema mimi namiliki mlango wa adui, unamaanisha nini? Hata tuliokuwepo hapa juma ngapi imesha sawa.
Ina maana kile kitu hakiwezi kufanya kazi bila mimi. Kile kitu hakiwezi kufanya kazi bila mimi. Kwa hiyo na uwezo wa kumiliki mlango wa adui, kuufunga na kuufungua kama nikitaka, nikiuachilia mimi.
Maelezo mazuri, lakini bado. Kumiliki mlango wa adui. Bado. Kumiliki mlango wa adui.
Kumiliki mlango wa adui
Uko chini yako maana yake nini? Kwamba uko juu au uko chini au maana yake nini?
Yaani mimi ni mtawala na
Kumiliki milango ya adui maana yake nini, watakatifu wa Mungu? Mie mnanivingisha tu. Kumiliki mlango wa adui manake mlango wa adui ni mali yako. Manake mlango wa adui ni mali yako, ni halali yako, ni haki yako, ni miliki yako, ni miliki yako, ni mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa una uwezo wa kutiisha, lakini ukatiisha kitu ambacho sio cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka niulize. Okay. Twende Warumi sura ya 3. Kama sikosei, kama sio sura ya 4. Warumi sura ya 3 kama sio sura ya 4. Okay. Sura ya 4. Tumefika sura ya 4. Tumefika sura ya 4 kwenye Biblia. Haya, kwa pamoja, kwa sauti kubwa. Soma ule Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Sijasikia. 1 2 3 twende. Haitoshi. 1 2 3 twende. Tuko wengi alafu sauti haitoshi. 1 2 3 twende. Sura ya 4 mstari wa 13. 1 2 3 twende. Ngoja. Naomba tusome neno kwa neno kwa sauti moja kama ya mtu mmoja, kama vile malaika wanasema. 1 2 3 twende. Ibrahimu na uzao wake walipewa haki ya kuwa mrithi, mrithi wa ulimwengu, mrithi wa ulimwengu. Mrithi maana yake nini? Yaani maswali magumu mnatoa majibu mepesi sana. Yaani mnaulizwa maswali magumu alafu mnatoa majibu mepesi.
Ukiambiwa wewe ni mrithi manake nini?
Mtu aliyekabidhiwa kitu fulani.
Umekabidhiwa mali ya baba yako umeishi.
Mtu aliyekabidhiwa kitu fulani. Kabidhiwa kitu fulani.
Sio kukabidhiwa tu, kumilikishwa.
Kumilikishwa.
Kumilikishwa unakataa. Mrithi manake unamilikishwa. Kwa mfano, ukapewa kiamba. Nikisema kiamba naeleweka? Nikisema kiamba naeleweka? Aya, baba yako au mama yako amekukatia sehemu ya shamba, akasema mwanangu, jenga hapa, huu ni urithi wako, ni urithi wako. Biblia inasema agano la urithi lipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Tuko pamoja? Kwamba agano la urithi haina nguvu ikiwa yule aliyelifanya yungali hai, lakini akisha kufa hakuna awezaye kufanyaje? Kulibatilisha. Na anasema japokuwa ni agano la kibinadamu, lakini likisha kupitishwa, likisha kukubaliwa, hakuna awezaye kufanyaje? Kulitangua. Ukipewa urithi, umepewa umiliki. Unanielewa? Umepewa umiliki. Na ndio maana twende kwenye ulimwengu wa roho. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaomiliki mikoba ya wazazi wao, kama babu yako alikuwa mchawi akakupa mkoba wa uchawi, wewe unakuwa mchawi. Si mnanielewa? Yaani kama alikuwa mchawi akakupa mkoba wa uchawi, unakuwa mchawi. Unamiliki uchawi. Unamiliki kama ni uganga, uganga unaumiliki wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimpa Ibrahim na uzao wake kwamba ahadi ya kurithi nini? Ulimwengu. Aliwapa ahadi ya kurithi ulimwengu. Na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim baada ya kuachana na nani? Lutu. Akamwambia tazama kaskazini, tazama kusini, tazama mashariki, tazama magharibi. Nchi yote hiyo nayo nimekupa. Bwana Yesu apewe. Na Ibrahim kutazama kaskazini, kutazama mashariki, kutazama magharibi, kutazama kusini, maanake alipewa mpaka miisho ya dunia. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Kwa sababu hauwezi kutazama kaskazini ukaona mwisho. Huwezi kutazama mashariki ukaona mwisho. Huwezi kutazama magharibi ukaona mwisho. Huwezi kutazama kusini ukaona mwisho. Unanielewa? Lakini ndivyo jinsi Mungu alivyomilikisha nani? Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Manake anaposema tunamiliki milango ya adui, manake milango ya adui ni mali yetu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wote uko mikononi mwetu. Ulimwengu wote amepewa Ibrahim na mzao wake. Si kama tunaelewana? Tunaelewana? Ngoja nikwambie, kama wewe utajihesabu kwa jinsi unavyotaka kujihesabu, tutakuacha. Lakini kama utaamua kujihesabu kwa jinsi Mungu anavyotaka anavyokuhesabu, tunaondoka wote. Umenielewa? Tuko pamoja? Mungu alimpa Ibrahimu kumiliki ulimwengu wote. Swali, Ibrahimu na mzao wake kumiliki ulimwengu wote. Manake ulimwengu upo mikononi mwa nani? Ni mali ya nani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Alimilikishwa.
Alimilikishwa. Okay. Tunafika. Bwana Yesu apende.
Amen.
Okay. Twende na hiyo concept. Twende na huo ufahamu kwamba Mungu alimpa Ibrahimu na mzao wake kumiliki
ulimwengu, milango ya adui,
kumiliki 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 nani na nani?
milango ya adui, Ibrahimu
Na uzao wake.
Mungu alimpa Ibrahimu na mzao wake kumiliki
milango ya adui.
Mbona mnaniibisha? Nimesema kumiliki ulimwengu, tuache kwanza milango ya adui. Kumiliki ulimwengu.
ulimwengu,
Hiyo moja. Mungu amempa ahadi Ibrahimu na mzao wake kumiliki Ulimwengu.
ulimwengu.
Moja. Alafu katika Mwanzo 22:17 mzao wa Ibrahimu akapewa haki gani? Mwanzo 22:17 mzao wa Ibrahimu akapewa kumiliki milango ya adui. Tuko pamoja? Kwanza Ibrahimu amepewa urithi, amemilikishwa ulimwengu yeye na uzao wake, si ndio? Yeye na uzao wake, tuko pamoja? Yeye na uzao wake wamepewa kumiliki ulimwengu, si ndio? Ulimwengu wamepewa kama urithi wao, moja. Lakini wakati huo mzao wa Ibrahimu akapewa haki ya kumiliki
milango ya adui,
milango ya adui zao. Mama, soma ile Mwanzo 22:17.
Mwanzo 22:17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Na uzao wako utamiliki Mlango wa adui zao.
mlango wa adui zao.
Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo tuna vitu viwili hapa. Ibrahim na mzao wake wamepewa kumiliki ulimwengu, wamepewa ulimwengu kama urithi wao, urithi wao. Moja. Mbili, mzao wa Ibrahim wamepewa haki ya kumiliki mlango wa adui zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Haya, twende Wakolosai. Soma Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza. Soma mstari wa 16 mpaka wa 18.
Kolosai 1:16-18.
Mpaka soma mpaka 19.
Kolosai 1:16-19. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au vya usultani au vya enzi.
Mama wewe, soma vizuri.
Narudia. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni nani?
Kristo Yesu.
Kristo, ambaye vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Tuko pamoja? Viliumbwa kwa ajili yake na viliumbwa kwa njia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, twende sasa Warumi sura ya 3. No, Warumi sura ya 9 mstari wa 7. Warumi 9:7.
Warumi 9:7. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu.
Asema hawawi wana wa Ibrahimu kwa kuwa wazao wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Yaani hautaitwa mzao wa Ibrahimu kwa kuwa umezaliwa na Ibrahimu.
Bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
Bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Maana Mungu alitambua uzao wa Ibrahimu kupitia kwa nani? Kwa Isaka. Sio kwa Ishmaeli. Sio kwa wale wanne. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Wangapi? Watatu. Watano. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Watoto wangapi sasa? Wapi? Wewe unamsikiza Mike akupoteza. Ibrahimu alikuwa na watoto 7. Alikuwa na watoto 7. Alimzaa Ishmaeli, akamzaa Isaka, alafu akazaa wengine 5. Huyu ambaye mwili wake ulishaharibika, mwili wake ulishakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema uzao wako utahesabika katika nani? Katika Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa jinsi ya mwili, twende pamoja. Kwa jinsi ya mwili uzao wa Ibrahimu ulihesabiwa kwa Isaka. Kwa jinsi ya mwili ahadi ambazo zilinenwa kwa Ibrahimu zilifuata nasaba ya nani? Ya Isaka. Zikaenda kwa nani? Kutoka kwa Isaka zikaenda kwa nani? Kwa nani? Zimetoka kwa Ibrahimu zikaenda kwa Isaka. Zikatoka kwa Isaka zikaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Zikatoka kwa Yakobo zikaenda kwa nani? Kwa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama nikisema hivyo naeleweka? Zikatoka kwa Yakobo zikaenda kwa Israeli. Israeli ni wale wana 12 wa nani? Wa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa jinsi ya mwili huo ndio uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa jinsi ya mwili huo ndio uzao wa Ibrahimu. Kwa jinsi ya mwili Isaka, Yakobo na wale 12 ndio uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anaposema kwamba na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, azungumzii habari ya Isaka. Isaka, Yakobo na wale 12 ilikuwa ni kivuli cha mzao halisi wa nani? Wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka, Yakobo na wale 12 ilikuwa ni kivuli cha uzao halisi wa Ibrahimu. Wao walikuwa ni kivuli. Kivuli maana yake nini? Ni tuseme kama mfano. Tuko pamoja? Tuchukue kama ni mfano, ni kielelezo cha kuonyesha jinsi uzao wa Ibrahimu utakavyokuwa. Mama, twende wa Galatia 3:19. Galatia 3:19. Ndio nakimbia kama. Galatia 3:19.
Galatia 3:19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe.
Bwana Yesu apewe sifa. Manake asema hata haje huyo
mzao.
Mzao. Kama ni hata aje huyo mzao, manake huyo mzao alikuwa bado hajafanyaje?
Hajaja.
Hajaja. Kama ni hata aje huyo mzao, na manake huyo mzao alikuwa hajafanyaje? Hajaja. Je, wakati wa Torati Isaka hakuwepo? Yakobo hakuwepo? Wale 12 hawakuwepo? Maanake wale 12 ndio waliopewa ile Torati. Torati ilitolewa na Musa jangwani, si ndio? Si alipewa Musa kule jangwani, kule Horebu, si ndio? Maanake Torati ilitolewa kwa ajili ya wana wa Israeli, uzao wa nani? Ibrahimu. Lakini hapa tunaambiwa kwamba Torati imekuwa ni nini? Amesema kivuli hapo. Haya, wote twende mstari wa 19 Wagalatia. Tumefika? Anasema twende. Torati ni basi iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Hata aje mzao aliyepewa ile ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata aje mzao aliyepewa ile ahadi ya kuwa mrithi ulimwengu, ahadi ya kumiliki mlango wa adui zao. Hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Mzao wa Ibrahimu ni nani basi? Kama sio Ibrahim, kama sio Isaka, kama sio Yakobo na wale 12. Kwa sababu kama anasema hata aje huyo mzao, mzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya Mungu anasema kwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Manake ya Isaka amekuwapo kabla ya Torati. Bwana Yesu apewe sifa. Torati iliwatoa wale 12, makabila 12 kutoka utumwani wapi? Ndipo walipopewa Torati.
Na ndio uzao wa Ibrahimu, kwa sababu wametoka kwa Isaka wakaja kwa Yakobo, Yakobo kwa Israeli, maanake wale 12. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasemaje mpaka aje huyo mzao? Mzao huyo ni nani? Maanake mpaka wakati huo, pamoja na kwamba Isaka alishakuwepo, Yakobo akawepo, wale 12 wana wa Yakobo akawepo, bado mzao alikuwa hajafanyaje? Hajaje. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Twende Galatia hiyo hiyo 3:16.
Galatia 3:16.
Na
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa nani?
Mzao wake.
Na kwa mzao wake.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi,
bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Kristo. Manake Kristo ndiye mzao wa Ibrahimu aliyepewa ile ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiye mzao wa Ibrahimu aliyepewa ile ahadi. Kwa hiyo mzao wa Ibrahimu Isaka alikuwa ni mfano. Alikuwa ni mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mfano wa Kristo, na ndio maana Isaka akamtoa sadaka kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Isaka akatolewa sadaka kwenye madhabahu kama kivuli, kama mfano wa Yesu Kristo atakavyokuja kutolewa sadaka. Ndio maana akamwambia, maadamu hukunizuilia mwana wako wa pekee, katika kukubariki nimefanyaje? Nimekubariki. Akamwambia sasa, maadamu umefanya hivi, katika kukubariki katika kukubariki nitakubariki, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo aliyekuwa anazungumziwa ni mzao halisi wa Ibrahimu ambaye ni Kristo aliyekuja kutolewa sadaka kwa ajili ya ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize. Yesu Kristo alitolewa sadaka kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa ajili ya ulimwengu wote. Kupitia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, mbingu, nchi, bahari na kila kilichomo viliwekwa huru kupitia kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Viliwekwa huru kupitia kazi ya msalaba. Viliwekwa huru kupitia kazi ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu mbwa, ng'ombe, mbu, sisimizi, nini, enyango kageta kunu, yaani wadudu wote wanaong'ata, wanaoumiza, nyota, mwezi, jua, kiboko, kifaru, nge, nyoka, vyote viliingia utumwani baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi. Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mnakumbuka kwamba ulimwengu wa kwanza, dunia ya kwanza iliangamia kwa nini? Ulimwengu wa kwanza, wale watu wa kwanza waliangamia kwa ajali gani? Na kwa nini waliangamia? Kwa sababu ya dhambi. Mungu akaamua kuwafuta juu ya uso wa nchi. Lakini angalia katika Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 twende. Umefika?
Kama ulikuwa unaomba muda mgumu, sikuruhusu kusinzia sasa. Tumefika Mwanzo 9. Mwanzo 9 tumefika watakatifu.
Amen.
Okay. Kama unampenda Yesu, soma kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. 1, 2, 3, twende. Usomaji huo mimi siutaki. Someni kwa step. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie usome katika kuelewana na mwenzako wa jirani yako na yule wa mbele yako. Sawa? Sio Roho Mtakatifu akusaidie. Some kwa sauti moja. Mwenyewe apate. Tunasoma kwanza sura 9 mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3, twende.
Mungu akabariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wengine mnababia babia, lakini nasema hivi, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi ataogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyomo katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake kusudi la Mungu tangu mwanzo ni kuweka ulimwengu katika mkono wa nani? Wa mwanadamu. Sasa mwanadamu alipopoteza uwezo wa kutawala ulimwengu, ulimwengu ukamtawala yeye. Na ndio maana Mungu anajaribu kutengeneza mazingira. Baada ya kuondoa ule ulimwengu wa kwanza, anamwambia Nuhu na wanawe kwamba kila mnyama na kila kiendacho juu ya nchi vyote vitawaogopa na kuwahofu, na vimetiwa mikononi mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anajaribu kurudisha kusudi lake la tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kuonyesha kwamba nini? Ili kuonyesha kwamba tangu mwanzo kila kiumbe kiliwekwa mkononi mwako, mbingu, nchi na bahari na kila kilichomo vimetiwa mikononi mwako. Unaniona mimi hapa miaka 12 imekatika, sijui malaria inayotoka kwa mbu wala inayotoka kwa kifaru, sijui. Unanielewa? Na sijui typhoid, sijui kifaduro. Kwa nini? Na hivi vitu si kwamba havijanitokea, vimenitokea, lakini vilivyonitokea nikajua huu sio utambulisho wangu na sio urithi wangu na sio haki yangu. Unanielewa? Nikasema hakuna mbu. Kwa hiyo nilipopata maarifa nikaenda bombani, kwenye bomba, nikasema na bomba, nikasema na maji yanayotoka kwenye bomba, nikasema leo ni leo, kuanzia leo maji, kitu kinaitwa maji hakitaleta madhara kwangu. Maji ninakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa mimi ndiye mzao wa nani? Wa Ibrahimu, niliyepewa kumiliki ulimwengu. Kuanzia leo maji hautaleta madhara kwangu wala kwa watoto wangu wala kwa watu wa nyumba yangu. Hata mgeni akiingia kwenye hii nyumba, maji hautaleta madhara kwa jina la Yesu. Kwetu hatuchemshi maji. Wangapi wanachemsha maji kwetu? Pole. Pole. Kwanza maji yakichemshwa sio matamu. Uongo kweli? Maji yakichemshwa sio matamu. Yanaweza kawa salama kwa mfumo wa kidunia, lakini ujue kitu chochote kikichemshwa lazima kipate kemikali. Tukienda kisayansi, kitu kikichemshwa, wanasema maji yaliyochemshwa ndio salama, si ndio? Unachemshia wapi?
Sufuria ile sufuria haina kemikali zinazotoka mle ikipata moto. Sasa si hatari zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni salama, ni hatari?
Hatari.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema na viumbe, nikasema mbu nimeambiwa mnaita malaria, ni uongo, kwa sababu kila kiumbe alichokiumba Mungu alikiona kuwa ni chema na tena ni chema sana. Mbu ni kitu chema tena ni chema sana. Kitu chema sana hakiwezi kuleta malaria kwa mbu. Ni kitu chema sana tena mbele za Mungu. Sasa kitu chema sana kinaleta malaria. Mungu hakuweka malaria ndani ya mbu. Mungu aliumba kila kiumbe ili sisi tumsifie yeye uumbaji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi vitu vimekuwa maadui kwa sababu viko mikononi mwa nani? Mwa adui. Ibilisi anavitumia kudhuru mwanadamu. Na Ibilisi anapomdhuru mwanadamu, nia yake ni kumdhihaki Kristo kwamba kwa kazi ya msalaba uliofanya kutaabika kote, bado hao watu nawafilikisa, bado hao watu wanasema Yesu Yesu, lakini angalia alivyo, angalia anavyougua, amesikia anavyolia. Anatumia hiyo kumdhihaki nani? Kumdhihaki Kristo. Na ndio maana Bwana wetu hajakaa kimya, amesema wazi kwamba na kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema kwamba Yesu Kristo akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu alizunguka huko na huko akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Hajamung'unya maneno, anasema alitoa mwili na damu kama mimi na wewe, ili kwa njia mauti amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, atuache huru sisi ambao kwamba maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya Bwana amekwisha kuyafanya pale Kalvari, aliyafanya ili sisi kuturudisha kwenye ile miliki yetu, kuturudishia hadhi yetu, kuturudishia madaraka yetu, ili kisifanyike chochote bila sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie watakatifu, mnajua kwamba viumbe vyote unavyoviona, au mbu au sisimizi au vifaru au tembo, nani aliwaita hivi?
Mwanadamu.
Adamu ndo aliwaita hivi. Kwa nini sio Mungu? Kwa nini sio Mungu? Swali, kwa nini sio Mungu? Kwa sababu vile vitu vilikuwa ni mali ya Adamu. Mungu aliviumba kwa ajili ya Adamu. Akasema okay, viko mikononi mwako, unaweza kufanya unavyotaka. Kila jina alilokiita Adamu ndio likawa jina la hicho kiumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu Kristo kilichomleta, alikuja kurestore, alikuja kufanya yale ambayo Adamu aliharibu yarudi katika uhalisia wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kuondoa uharibifu aliyosababisha Adamu. Kama alikuja kuondoa uharibifu uliosababishwa na Adamu, maanake vitu vyote viko mikononi mwetu kama mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 115. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mtu akisema nchi anamaanisha nini? Akikwambia nchi anamaanisha ardhi. Anamaanisha ardhi. Okay? Maanake hapo naweza asipate jibu. Tumefika Zaburi ya 115? Wangapi wamefika? Laiti hujafika au una Biblia? 115. Tumefika? Sio 14. 115 tumefika? Haya, tutakwenda kusoma mstari wa 16. Tumeuona?
Mstari 69 Biblia yako. Haya. 1, 2, 3, twende.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Hebu soma tena. 1, 2, 3, twende.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Nani amewapa? Nani amewapa? Amewapa Wewe ni mwanadamu?
wanadamu.
Sasa nauliza, huyu mtu kasema nchi ni ardhi. Je, manake Mungu amempa mwanadamu ardhi? Anaposema nchi amewapa wanadamu, amempa mwanadamu ardhi. Amempa nini? Anasema nasikia minong'ono, ningefurahi kama mtu mmoja angenyanyua mkono atupe jibu. Haposema nchi amewapa wanadamu, amewapa ardhi, udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, una hiari ya kutumia madaraka ulionayo katika Kristo, ya kutembea katika udhihirisho kama Mkristo wa kweli, sio Goshen, sio mwigizaji. Rafiki yangu akaenda kumwambia babu yake, babu, mimi nimeamua kuwa Mkristo. Babu akamwambia, sawa mwanangu, mjukuu, sawa, lakini uwe Mkristo, lakini usiingie. Anambia usiingie ndani. Kuwa Mkristo lakini usiingie ndani. Huyo babu alikuwa rohoni sana. Huyo ni babu wa rohoni. Ni shehe. Ni babu.
Ana swali.
Ana swali. Ana shida.
Yupo. Shida imetoka sasa na stroke.
Ana stroke.
Naye hapa.
Umekuja naye?
Nilimwambia nitamleta mchungaji kuombea. Sasa kaniombea kesi nibadilishe dini.
Huyo babu huyo anasema wewe kuwa Mkristo lakini usiingie ndani. Anataka Ukristo ambao utakuwa Mkristo alafu usiku wanakuja wanafanyaje? Wanakuchanja. Utakuwa Mkristo alafu usiku wanakuja wanakubeba, wanakutoa kitandani, wanakulaza chini. Mimi kama hujaenda Mtwara huko, Masasi huko, Newala huko, uko ndani umelala, wanakutoa wanakuweka juu ya mnazi. Unaamka unajikuta juu ya mnazi bure bure. Wahuni hata wakuwekee nguo ndogo. Hivyo ulivyolala kitandani, wanakutoa wanakwenda wanakulaza juu ya mnazi. Nge unastuka asubuhi, niko juu ya mnazi, hujui kupanda mnazi. Mpaka aje mtu akuletee upande wa kanga huko au bukta, ndio wafanye utaratibu wa kuteremsha. Sasa kama hujawahi kupanda mnazi, wakuweke kwenye pakacha au kwenye tenga wakuteremshe. Ndio hicho anachotaka nani? Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Walimu kule wanakimbia kazi, anakuta amelala juu ya bati, kalala ndani ya nyumba yake. Akiamka asubuhi yuko juu ya bati bure, hata shuka hamna. Kuita watu huwezi kuita watu, watakuona huko bure. Mtu akikuona, pita unaambia watu Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo huo ndio Ukristo anaotaka nani? Ibilisi. Kwamba watu hao wa Kristo alafu hao watu wa kuchezewa. Lakini unatakiwa uwe Mkristo alafu utembee katika hali ya Ukristo wenyewe, ili mbingu zijue kwamba tunaye fulani duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wajue kwamba mtaa fulani ni huko fulani bwana. Katika safari zenu, nawaambia wajukuu wangu, nawaambia wanangu, katika safari zenu kwa fulani msipite. Yaani wapigane marufuku, kwa fulani msipite. Nenda nenda mnavyokwenda, fanyeni vurugu zote, lakini kwa fulani chonde chonde msipite. Mkipita kwa fulani twafa. Lazima wajue wawe na discipline. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi kuwa na discipline kama wewe mwenyewe hujaweza kudhibiti, kumiliki yaani mazingira yako mwenyewe. Hata mbwa anakutia pressure. Mbwa ukimwambia sema mama, hawezi kusema mbwa. Yaani ashindwe na kasuku, kasuku unaweza ukamfundisha akaongea. Mbwa hawezi kuongea, anakutia pressure. Ukimwona ukafanya hivi mbwa. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wewe hujachukua nafasi yako kama mwana wa Mungu, kama mzao wa nani? Ibrahim. Kama ni mrithi wa ulimwengu, kama nchi wamepewa wanadamu. Siku moja nikaomba, nikasema paka, nawakomboa kutoka kwenye utumwa wa uharibifu, sawa sawa na Warumi 8:19 20 hadi 21. Na watoa kwenye utumwa wa uharibifu na waweka huru kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi ndiye niliyefunuliwa kuwa mzao wa Ibrahimu, mimi ndiye niliyefunuliwa kuwa mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, paka walioumbwa na Mungu popote mlipo, na waamuru mpige paka wote wa kichawi watakao kuja kinyume chako. Nikalala. Nilipolala akaja paka, akaja paka. Alipokuja paka, sikujua paka mwingine alikotoka. Yule paka akamrarua paka mwenzake. Yule paka akamrarua paka mwenzake mpaka akamfanya kitu kilichokuwa hapa, akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Manake kuna paka wanatengenezwa ili waje kuleta madhara kwako. Wewe unaona ni paka, kumbe sio paka. Lakini paka wa kweli wale waliofanywa na Mungu, ukiwaweka upande wako, maana yake wanapigana vita upande wako. Wao watajua kwamba huyu paka sio paka, kavaa sura ya paka, leo tuna wewe. Lakini kama nisingesema hivyo, angalia, paka amepigana vita badala yangu, amepigana upande wangu, mimi nimelala usingizi, wala sikukemea kusema kwa jina sikusumbuka, paka kafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mmiliki wa ulimwengu, ni mmiliki, wewe ni mmiliki, utake usitake, mbele za Mungu wewe ni nani? Ni mmiliki. Ukatae ukubali, mbele za Mungu wewe ni nani? Ni mmiliki. Na usipotumia nafasi yako kama mmiliki ili kutiisha ulimwengu kwa jinsi Mungu anavyotaka uwe au kwa jinsi unavyotaka iwe kwa ajili ya mema yako na mema ya ufalme wa Mungu, maana yake nini? Mambo yanapoharibika hautamlaumu Mungu. Usio ukasema Bwana Yesu yasikia. Mwambie jirani yako ni jukumu lako.
Ni jukumu lako.
Mwambie ni jukumu lako.
Ni jukumu lako.
Usije ukatafuta msaada, ni jukumu lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ahadi zinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hiyo kama mzao wa Ibrahimu halisi ni Kristo, Wagalatia 3:29 inasemaje? Mimi sikucheki, mimi nafurahi kukuona. Wewe ubatizo bwana, wachana nayo madudu. Tumefika?
Amen.
Haya, tunakwenda kusoma Wagalatia 3:29. 1 2. Haya, kwa sauti 1 2 3 twende.
Sauti moja, moja, mbili, tatu, twende. Basi kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa mzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Asema Torati ilikuja kwa sababu ya makosa mengi, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Sasa mzao amekuja, ni nani? Kristo. Anasema zinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao wako, yaani Kristo. Kumbe ahadi zinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, zinenwa kwa Ibrahimu na kwa nani? Na kwa Kristo. Haya, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa mzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sisi tunakuwa mzao wa Ibrahimu kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Tunapoingia katika Kristo ndipo tunapoingia katika, tunapokuwa mzao wa Ibrahimu, kwa sababu ahadi zinena kwa Ibrahimu na mzao wake, na si Isaka, bali nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tunakuwa mzao wa Ibrahimu kwa sababu ya imani yetu iliyo katika Kristo. Na kama ndivyo basi, aliyepewa ahadi ya kumiliki mlango wa adui zake ni nani? Ni Kristo. Ni Kristo ambaye ni nani? Ni mzao wa Ibrahimu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa mzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sisi tunapata hiyo fursa kwa kuwa katika nani? Kristo. Tunapewa fursa ya kumiliki mlango wa adui zetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake tunaweza kufunga, tunaweza kufungua, tunaweza kubariki, tunaweza kulaani sisi, japokuwa hatutumii kulaani. Kwa Biblia inasema wazi, atakayenibariki atafanya, basi, atakayenilaani ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo sina sababu ya kumlaani mtu, anajilaani mwenyewe. Na maombi yangu wakati mwingine situmii nguvu nyingi kumbariki mtu. Naambia Mungu, huyu mtu amenibariki, kama ni wako ninavyosema, atakayenibariki utambariki. Wewe umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote, na unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Asante kwa ajili ya baraka ulizoachilia juu ya huyu mtu, kwa kuwa amefanyaje? Amenibariki. Ukinibariki unabarikiwa. Sema usinilaani. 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 Kwa sababu mimi sikulaani, na mimi sikuwekwa kulaani, nimewekwa kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na naamini hakuna kinywa chochote kitatamka laana inipate. Hakuna, hakuna, hakuna. Na maombi yangu ni kwamba atakaye nilaani. Niseme? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi silaaniki kabisa kabisa. Kama ningekuwa nalaanika nisingekuwepo. Nisingekuwepo. Kwa sababu washanisomea badili wapi? Nipo. Nataka nimalize, nipo. Watatoa sadaka ziishe, mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Sema hatulaaniki kwa jina la Yesu. Mbingu za Mungu aliye hai zinajishughulisha nasi. Mungu amebariki, hakuna awezaye kulaani. Mimi nimebarikiwa na nimefanyika kuwa baraka, nami ni baraka, na kila atakayeniona atakiri kwamba mimi ni mtu niliyebarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa mimi ni baraka. Amen. Amen. Alipigwa, mwili wake uliharibiwa zaidi ya mtu, na uso wake uliharibiwa zaidi ya mtu, na mwili wake zaidi ya mwanadamu. Na kupitia huo usemi tu kwamba mwili wake uliharibiwa zaidi ya mwanadamu na uso wake uliharibiwa zaidi ya mtu, Ndio maana anasema atawashtusha mataifa mengi. Ndivyo atakavyowashtusha mataifa na wafalme watamfumbia vinywa vyao. Ilikuwa ni utabiri wa Isaya, lakini tayari alishawashtusha mataifa na alishafumba vinywa vya wafalme. Sasa mtu mmoja akaona maono. Mtu mmoja akaona maono. Anaambiwa, mbona hakuharibiwa hivyo? Kwani uso wake uliharibiwa hivyo? Uliharibiwa kidogo tu. Umepata point? Umepata point? Adui anajaribu kudistoti ufahamu kwamba Yesu Kristo uso wake uliharibiwa zaidi ya mtu yeyote na mwili wake zaidi ya mwanadamu. Hayo yote aliyafanya ili kuwashtusha mataifa na kufumba vinywa vya wafalme, ili hao walioinuka juu yako wasiwe na uwezo tena, wasiwe na kauli tena, wasiwe na madai tena. Ndio maana aliharibiwa kuliko binadamu yeyote awaye. Kwa adui anapitia ndoto, anakuja kukushawishi kwamba hakuharibiwa hivyo, hakuharibiwa hivyo, nasikia hivyo, hakuharibiwa hivyo. Kwani anacheza na nini? Ufahamu. Kwamba ukiamini kwamba Yesu Kristo aliharibiwa kwa ajili yako, maana yake uking'ang'ana hapa ukidai, anaachia. Adui anaachia. Na sasa anajua huyu mtu akitembea na ufahamu nitakuwa simuwezi tena. Kwa hiyo anajaribu kuharibu huo ufahamu, akuonyeshe kwamba Yesu Kristo yani alipata tu maumivu ya kawaida, wala hayakuwa makali sana. Kwa hiyo usijivunie hiyo, usijivunie kwamba aliharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, tunakokwenda sio karibu, ni mbali, na tunataka kutembea katika udhihirisho wa utendaji wa nguvu za Mungu zinazotokana na imani yetu katika kazi yake ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hiyo hatutakiwi kulegea, hatutakiwi kulegea. Lazima kila mtu awe active kwa kushughulika na imani yake. Lazima imani yako uilishe. Tuko pamoja?
Amen.
Lazima uhudumie imani yako, uilishe kiasi kwamba iweze kukuzalia nini? Matunda, na imzalie Mungu matunda. Matunda ya Mungu ni pale ambapo wewe unatembea katika udhihirisho wa kile alichokufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni pale ambapo wakati wenzako wanakimbia mapepo, wewe unasema nini? Lete hapa. Leteni kwangu. Wenzako wanakimbia, unasema leteni kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini maarifa ni muhimu, ufahamu ni muhimu. Ufahamu ni muhimu. Ufahamu ni muhimu. Asante Roho Mtakatifu. Haya, natoa bonus. Wagalatia 3 mstari wa 16 inasema, ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hiyo ahadi zilinenwa alizopewa Ibrahimu, alipewa yeye na mzao wake ambaye ni nani? Ni Kristo.